Yeah.
Waambie DJ Wiz ni nani kwanza.
Oh, DJ Wiz ni a young professional DJ.
Huwezi sema young na hizi ndevu zote. Hiyo nayo hapana. Rudia hiyo.
A young professional DJ. Under 30 ni a young person.
Oh, okay.
Yeah. A young professional DJ, nimekuwa kwa industry for some time, almost 5 years.
Okay.
Kusukuma tu.
Unapigiaga shughuli wapi?
Napiga shughuli na Dot Family. Yeah, I'm employed under Dot Family. Kusukuma tu mziki kama kawaida.
So privilege gani unafeelingi uko nayo ukiwa Doti hauwezi kuwa nao kama mbona ufanyage kazi na Supremacy ama Rasta ama hiyo sound ingine sijui?
Oh, privilege niko nayo nikiwa Doti ni Doti imekuwa around for some time. So kuna vile hao wazai wametengeleza hiyo pathway imekuwa rahisi for yeah, setting the trend.
Mna set trend. So pale at least ka network kako kako sawa.
Kabisa.
Ukitaka kufly out ni one call away.
One phone call away. One dial umetoka.
We are hanging out with DJ Wiz out at Doti Family. He's doing you some Justin on the reggae dancehall segment. My name is Ibu Batman, and like I told you before, we had some amazing guests in the building. We have Pepela Music.
Bim.
Karibu ndani ya Vibes.
Give thanks.
DJ wangu ameniambia mimi ningekuita Pepela on air, akaniambia ni Pepla. Ukweli ama ni urongo?
Ukuongo.
Eh?
Ukuongo. Ni ukweli na ni uongo bado. Yeah, kama Mkenya anaweza niita Pepela, lakini wale Caribbean, acha nikaribia mic.
Nini? Karibia karibia mic kwa. Safi.
Caribbean bado wao wanaweza niita Pepla. Yeah man. So Pepela, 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 Pepla, whatever's clever.
Ah, good stuff. Welcome to IrieVybz tonight, man.
Yeah man. Give thanks, bro God.
We got Mr. Verbal.
Yes, I. Big up on yourself.
Welcome to IrieVybz.
Thank you. Thank you for having us, manze.
Nimefurahi kuwacheki na mnapiga shughuli safi.
Give thanks.
Shukuru.
Tuko na 45 seconds tumalize hii shughuli.
All right.
So, kindly introduce yourselves to the people, tell them who is Verbal, who is Pepela, then we fetch forward. Kamera yako ni ile.
Yeah. Yo, Wagwan Kenya. This is Verbal, Verbal King, also known as the Dancehall Don. Unanijua pia kama Dancehall Don. Many dancehall artist, global dancehall artist, so don't play a star, yeah? Everybody be bang. You see, Kenyan dancehall trend.
So kama wewe ni dancehall artist, give us something to prove you're a dancehall artist. Kuna majamaa hawajai kusikia, wataka kusikia, hey, hey.
Hey, say, I'll tell you about this.
Mash them.
Ribbity bang, this is the new Kenyan trend. Tune in loud if you don't pretend. And ribbity bang, street party fun we are defend. Revolt the whole night pan them beer money man I spend. Serious when we stare out, road stare out, girl cheer out, bars clear out. Alright, yeah.
Peace.
Po, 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 po.
So about to get you a little dancehall avalanche. Ngoja kidogo Pepe introduce and then tuingia sasa kwa hiyo session.
Yes, well, yes, well. Pepela.
Yeah.
Give more of that.
Pepla.
Wagwan.
Going forward.
Yeah, man. They call me Pepla Irie, aka Pepela. Yeah, man. Straight out Kenya 254. Yeah, man. Dancehall artist. Yeah, man.
Make them know you're a dancehall artist.
All right, then. They call me Pepper, the hottest stepper. Anytime and anywhere, that man a hustle for the cheddar. Me na put down.
Pop, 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 pop. Easy, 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 man.
Bim! Bim!
Easy, man.
All right.
Welcome back to IrieVybz. We hang out with Pepela, Pepla, the way you like it, and Verbal. The mandem, but from way back. Huyu jamaa alikuwa anachapia story yake, alafu kuna mori wake alikuwa anachapia story yake, ananiambia saa hizo huyu jamaa akiwa big time, mimi nilikuwa bado napanda viazi huko Nyandarua. Aina ngori, nakubali. Kuna majamaa wajua ulianza mziki wapi, ulianzia wapi, Mr. Verbal?
Yeah. Yeah, so mi nimekuwa nikifanya music for a while. Yeah, I've been in the gospel scene kiasi pia. Nimework na artist kadhaa wa gospel. Big up Rafton, big up Daddy Owen, big up the whole crew. Let's say Gideon Zami, kina Danko, Aladem. Aya, big up kina J Farm pia. Tumework nao sana. MOG, Ken T, Ken, is it? Big up on yourself, big up Tony, big up Boss everywhere you there. So big up Mr. Sid. Yani the whole dancehall fraternity pia ya gospel na bado pia ya the other side. So I'm still doing music.
Yes, man.
I can say it's still positive conscious music, but at kwa side nyingine bado kuna album zingine pia zenye ni za kuna juu mafans wangu ni broad. We have a very broad fan base.
Fan base.
So lazima upate kila mtu a little bit of kitu yenye wanataka.
Yes, man. Na sasa hii mwili yako tunatoshana, Lakini mimi naongea kaka demu kibonga. Wewe kisauti kinapiga kinapiga. Inakuwaje mzee?
Ni practice tu yani, mziki pia inafanyanga mtu inakuwa hivyo yani, sauti inakuwa different.
So over the years you've been an artist.
Yeah.
How do you see the people receive the art in Kenya? Maybe from when back you started and right now. Maybe kuna difference ama bado hakuna difference.
Okay, naweza sema okay, with all honesty ni sad venye okay, unapata huku Kenya artist hawapatiwi ile appreciation yenye unaweza pata huko nje kwa diaspora wanapatiwa. Like let's say for example, my good friend Frankie D, big up on yourself. We had a sit down with him recently and then alikuwa anatuambia story ya venye show yake, tour yake ya Ethiopia ilikuwa different, alipatiwa VVIP treatment and all that. And we were like, tulikuwa tunaangalia tunasema okay, I think promoters wa Kenya and DJs na everyone tunafaa kuwa tunashikana, tunakuwa tuna play Kenya, ndio watu wengine pia wata appreciate. Unapata? Like so nasema bado tuko na space ya improvement, but tuna give thanks na tuna work na ile yenye tuko nayo.
Shedi, nataka uzoom kwa macho ya huu Verbal. Kuna kitu nimerealize hapo. Nikiwaambia story ya Verbal hapo, akisema ma promoter, the promoters out there, man, you have to put in work. You have to do your research, man, and you appreciate the artist there.
Yeah, definitely.
Napenda hiyo tati yako iko hapo juu ya macho mzee.
Yeah.
Unakaa badman ya ukweli.
Ah, hii sasa acha nikwambie, sijui kama ushapata Apocalypto.
Niambie story yake.
Okay, most stats zangu ni Samoan, ni ancient Samoan. Sasa unapata kuna wakati okay, Afrika bado watu walikuwa wanachoraga tats. Hata ukiangalia kwa history yetu, sasa walikuwa wanachora bado hata kama ni hina ama nini. Na culture zingine pia wasee walikuwa wanadu hivyo, but sasa hii ilikuwa ina symbolize hunter gatherer. You see me? Yeah, so they up on the street bado mimi nakuwaga hunter gatherer noma sana.
Bado una hunt be serious.
Yeah. But iko na meaning kadhaa nyuma yake.
So
Zingine tu ni for me to know and for them to find out, is it?
To find out.
Yeah.
Big up Verbal chilling us with us on IrieVybz.
Yeah, big up.
Uko na plan gani ya mziki yako, maybe 2, 3 years to come, 4 years to come, 5 years to come?
Actually, tunataka kufanya hii dancehall movement ikuwe ni kitu different, Kenyan dancehall future ikuwe kitu different, whereby artists tunaweza jihusisha na pia hizi community development projects na unapata social educative projects pia. Kama saizi tuko na kitu inaitwa Brain Campaign. Hiyo ni hood to hood, tunaweka hizo mashow, tunajiwekea si mashow zetu, tuna get perform, alafu baadaye wale professionals, qualified professionals wanapata platform poa ya kuongelesha hawa watu na kuaddress hiyo issue. Unapata juu watu wengi saizi ukiangalia mayouth wanapitia ma depression different different, kila mtu ako na ka issue fulani, so ni poa hiyo issue ikitakoliwa, but sasa si ndio tunawasaidia kuvuta masses, alafu
So mnapeleka evangelism kwa ground.
yeah, something like that. Yeah.
That.
Big up yourself, Pepela.
Yeah.
Umekuwa kwa scene miaka ngapi sasa? Wewe unakaa young kuliko Verbal.
Okay, naweza sema music wise. Yeah. Nimekuwa look up to this brother of mine.
Gustav.
Yeah, amekuwa ka role model sana in my dancehall journey scene. Yeah, and mi nimeanza dancehall officially, nimeanza kitu kama 2016.
2016.
Yeah.
It's like 5 years ago.
5 years ago.
Yeah.
Yeah.
5 years ago is a long time. If you are putting in work.
Yeah, it's a long time. Yeah.
Maybe difference ya wakati ulianza na sahi. Difference ni nini? Wase wana receive muziki yako aje? Maybe muziki na machoa maina bado una feel aje?
Well,
Hapo unajua tunabongaga ukweli vile iko.
real.
Yeah, true. Na kama umekuja kwa IrieVybz, definitely umeweza.
Kweli.
Umeweza, usiambiwe na mtu.
Nashukuru bana.
Umeweza. Kwanza wewe nilipatana na video yako online kwa Instagram.
Umetambua. Yeah.
Put in work, put in work. Put your work out there.
Yeah.
Yeah, so difference imekuwa nini? So for the last 5 years.
The last 5 years, okay, mi nikianza, nilianza na ile moto. The fire was fiery. So nikapiga ngoma yangu ya kwanza Picasso, ikafuatwa na Clean and Out. So I was well consistent, kwa sababu ya ile passion na ile moto una feel Kenya unafanya ni relevant.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hata ilifanya mpaka time fulani ilifika nika quit job yangu Alingam kwa sababu nilikuwa nimeitwa show fulani, so nika resign juu nilikuwa na feel hii music yangu inaenda places.
Mhm. Mhm.
So tukakuwa na hiyo passion na push music zangu social media, na sukumia ma DJ nini nini.
True. Mhm.
So years ika go by, nikaanza ku look back on what I've done, nikacheki what I've done needs appreciation, unaona, na siget hiyo, siget, unaona.
Mhm. Mhm. Oh, get your true.
And it's easy for an artist kukufa moyo, unaona, but kama uko na passion ni ngumu pia, unaona.
Mhm. True. Yeah, true.
So mi nika push on, nikaanza hadi kuandika sasa rebel music, music za kukashifua fake supporters and fake promoters scene.
Mhm.
Yeah, ilianza na zile za listen to the dancehall, listen we are give you good dancehall. Kafika mahali listen to this ya dancehall, you better listen to this dancehall, if you can't listen to this scene. So inaendelea. So ningependa kuambia ma promoter na ma supporter, ma DJ and all those people who are putting our music out there, support people, kwa sababu ukisupport msee unampea motisha, pia unachonga hiyo mapembe ya kiburi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua saa zingine mtu anakasirika.
Mhm. True.
But 5 years down the line, na give thanks to the Most High, because God's plans are the best. Ndio tukalink up hadi na Verbal. It's divine.
Yes, ma'am.
Yeah.
Yeah man, and sahi naweza sema 5 years back, saizi art imekuwa sharpened, sahi tuko sharper than before, hotter than before.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Yeah man, give thanks.
Give thanks, we hanging out with Pepela Music and Mr. Verbal.
Yeah.
Maybe before we wind up the segment, whatever it is that you want to tell to your fans out there, there are people who love your style, your music, they appreciate you, they play you every time. I'm one of them. Mwazi DJ is one of them.
Thanks.
DJ Wiz is one of them.
Yeah.
Tukiwa watatu hivyo, tuko sawa.
Bang.
Tuko sawa. So your word out there, then we can finalize with your performance.
Big up. All right.
Yeah. All right, so first of all, napenda kuthank everyone who's watching. Thanks to pia TV47 na IrieVybz kwa kutuhost. Thanks for yani support kutoka kwa wale ma DJs wote kwa Reggae Fraternity, Dancehall Fraternity, all the artists, big up on yourself. Yo, watu wengi sana wa big up yourself. 1 2 3 PK, you see me? Big up on yourself hapo corridor yo. Big up Mwas, big up ZJNO, big up Ben Zima, you see me?
Ben. Yeah.
Ben Benz, Ben Benz, big up on yourself. Big up Ken, is it? Where you there, pan? You see me?
Yeah.
Big man.
Yeah man.
All right, Pepela.
Same time, me have to give a shout out to a big massive scene. Big up Patel, big up Tura, big up Dodge in a Zimmerman, big up me Komarock family, Salat, Stepa, El Nino, and Diwola Massive. Big up me mama, big up me papa.
Yeah.
Sin. Yeah, same time you have to big up Ken Biat. Yeah man, big up on yourself, big time, Bena Ben, and Diwola Massive, sin.
Yes, I.
Yes, ma'am.
Yeah.
As the DJs may be trying to sort out 1, 2, 3, we need 4, 5 instrumentals for the Monday to run upon the rhythm. I want to appreciate the artists that are coming through on IrieVybz.
Yeah. Mm-hmm.
Anytime you come on IrieVybz, you get a chance to come on IrieVybz. Trust me, it's always substance over hype.
True.
Yes, I.
All right, so when I look for you, when Miko Panya,
Yeah.
Yeah.
niko sawa?
Yeah.
Yeah, iko sawa,
Niko sawa?
Definitely, definitely.
twende, yeah.
Niko fete?
Nimekuwa with it.
Isonge.
So nikiwatafuta mnajua mambo iko sawa.
True.
Tunaangalia mali talent iko na we appreciate the content that you are putting out there. So don't give up putting in work, and wherever music yako iko kwa catalog yetu, mko sawa.
Yeah. Yes, I.
All right?
Give thanks.
So we're gonna finalize with a performance by Mr. Verbal and Pepela Music right here on IrieVybz. Gunemi Zibu Batman and DJ Wiz is gonna finalize.